Kiongozi ambaye anaiongoza huduma ambayo iko chini ya Injili Vijijini na Mjini ambayo inaitwa Maniem. Jina langu nikiitwa Mchungaji Sindano au wengine wanaita Nabii Muonaji Sindano. Tumeguswa kuja kwenye kituo hiki cha Homeland. Baada, sio kama tumeanza hapa, tumeanza mara kwa mara kila baada ya miezi mitatu kutembelea vituo mbalimbali, sehemu mbalimbali. Lakini tulipokuja kusikia kuna kituo anakiendesha mama mmoja, tukasema tumekwenda vituo vingi, lakini kituo kama kile tukaangalia. Tuliposikia mahitaji yali hapa, tukatuma mwakilishi wetu kuja kuangalia, akisema kule kuna mahitaji. Tumeleta leo, tunaona tumeleta vitu mbalimbali, kwa mfano kama unga, mchele, maharage, sabuni, pampasi, mafuta na vingine viko vingi kama taulo za kina mama, sukari, viko vingi ambavyo tumevileta hapa na tumeacha leo sasa na mkaa, kwa kutajwa mkaa hapa. Lakini kitu zaidi ambacho kimetugusa zaidi sio kwamba vitu hivi ndio vimetugusa kuja, tunataka kuelekeza watu wapate kujua jamii kama tunapopata nafasi kuitwa majina mbalimbali ya nafasi, kwa sababu majina yanaitwa kwa kuongoza watu chini, sio kwenda kushindana na watu wa nafasi mbalimbali. Kama mimi ni mchungaji, sitaki kushindana mchungaji, nipishane na mchungaji au nipite mchungaji. Nataka kujua watu wanaochungwa wana amani huku chini. Sasa sio mpaka kwenye vyombo vya dini, hata kwenye vyombo vya siasa tupate kujua tunapopata nafasi ya wito vya wenyekiti, viongozi nani, watafute au watu wako kwenye madaraka yale kuja kuwasaidia. Kuna watu wanahitaji kuongozwa, wanahitaji kuelekezwa, wanahitaji kufundishwa. Kama hawa watoto wana vitu kukosa wazazi wao, lakini kumpata mtu anawalea atakuwa na uhitaji mwingi. Sasa baadaye kuangalia vitu vya jamii ndio watakuwa Watanzania wenzetu wa baadaye hawa. Sasa imetuita hawa Watanzania wetu wengine ni Watanzania wale baadaye, lakini wako wamekusanywa sehemu na mtu mmoja mwenye upendo wa Mungu namna hiyo. Kwa hiyo unakuta tumeiwa kuja kuangalia kuna changamoto gani. Sio kukaa tunakaa makanisani, maofisini, tunakwenda kustarehe, watu mwaka mpya watu wakaanza kushindana, lakini kuna watu wanalia namna hii, hutapata baraka wala nchi inaweza ikawa haipati baraka kwa kuacha jamii namna hii inateseka inalia, lakini viongozi mbalimbali kushindana kwamba mnashindana kwenye nafasi zenu kupitana, baada ya kushindania kuongoza wanahitaji nini Watanzania na nafasi zenu. Watu ambao wanasapoti vitu kwa mpira au wana viwanda au wana makampuni, kazi yao ni kile ninachosema, wanaenda kushindana na wengine. Kwa hiyo unakuta yuko hapa Tanzania anafanya hivi, aje ashindane na Mkenya labda amsikia huko, lakini ashindanie Mtanzania mwenzake, labda kwa kupitia hivi wapate kuwa maisha mazuri, wapate kuinuka na wanifikie. Kwa hiyo naita kama tu Watanzania, turudishe umoja wa Tanzania. Hata Nyerere aliasisi umoja wa Azimio la Arusha, ilikuwa ni umoja huo, sio mpaka ukae kwenye dini. Wapate hao wenye makampuni, hiki kizazi kikiachwa hiki, mwisho watauzia nani? Warudi huku chini, tuanze foundation huku chini, tuenge misingi ambao watu hao wale kwa mazoezi ndio watakwenda. Hata vitu vikipanda bei watanunua. Sasa hivi vitu vimepanda bei, watu wanalia uchumi mgumu, lakini wameacha vilio vikubwa huku. Kwa hiyo watu wageuke, mioyo yao ingie. Mungu anaposema ninakwenda kwa wahitaji na yatima, sio mpaka hao walikosa na baba na hao jamaa bado na wenyewe ni yatima, kwa sababu hawajajua wataka nini. Warudi wanapouza mkaa, wanahitaji wabeba magari makubwa, wapate kuanzia huku ili wapate kujua haya mkao unaoleta. Kuna watu Tanzania hawa bila kuunda hawa wakaendelea kuwa yatima wengi, watamuuzia ni baadaye. Unakuta nchi inakuwa maskini, hata waleta mikaa itashindwa kununua, gesi itashindwa kununua. Kwa hiyo wakirudi, tukianza warudi wageuke mioyo yao, warudishe kuanza kwenye watu ambao wana uhitaji. Hata wa mpira kama watoto hawa wasingelewa na hawa, watakwenda kucheza kina nani? Watoto wanavuta bangi hawana nguvu, watafadhili nani? Mwisho kabisa itakiwa kizazi cha mpira chenye nguvu kitaisha, wapate kinanyo kufa kama kifo cha mende. Kwa hiyo wageuke kuanza kulea watoto huku, tupate taifa yenye nguvu kila siku.
Naitwa Engineer Michael Mgalula, kupitia madhabahu ya Maniem, ni mshirika pamoja na mchungaji Nabii Evans Sindano. Tunalichukua kwa uzito kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyotuagiza. Neno la Mungu linasema dini iliyo kweli na iliyo bora ambayo inampendeza Mungu ni kuwaona wayatima na wajane na wahitaji wakati wa uhitaji wao. Kwa hiyo unaposhiriki katika matukio kama haya, tunapanda mbegu. Tunapanda mbegu kwa jamii, tunapanda mbegu kwa washarika pia. Kwa sababu ukifanya vitu kwa vitendo, mtu akiona, akiguswa leo hapa akapata fundisho, ni rahisi kwenda sehemu nyingine na kufanya yeye na kueneza utamaduni wa kuweza kueneza kwa makanisa mengine pia. Kwa hiyo lina uzito wake kwa sababu ni agizo la Bwana Yesu Kristo. Kwao kwamba mtu mara nyingi anafanya kitu ambacho amekielewa na ukipokea. Kwa hiyo kwanza huduma inaongeza nguvu kwenye neno. Kwa hiyo ukipanda lile neno la utoaji kwa washarika au kwa waamini wa madhabahu yoyote ambao wakishalielewa watashiriki kwa wingi.
Kwa hiyo nguvu kubwa pia ielekezwe kwa watu kueleweshwa nini maana ya utoaji na faida za utoaji kutoka kwenye neno la Mungu na si vinginevyo. Kwa hiyo mtu akielewa, akifanya ataona matokeo, sababu Mungu anajaribiwa kwenye utoaji tu, kama vile ilivyo zaka na sadaka nyingine. Kwa hiyo hata unapotoa kwa yatima pia Mungu anaona, unakuwa umemkopesha yeye kwenye mithali inayosema vile. Unapomhudumia maskini umemkopesha Mungu. Kwa hiyo lazima ulipwe. Kwa hiyo ukishajua hiyo kanuni, na Mungu ni Mungu wa kanuni, lazima utaitekeleza na utaona matokeo, utatoa ushuhuda, utaendelea kufanya.
Jina langu naitwa Rahma Kishumba, ni mwasisi wa Umra Orphanage Center. Kwanza kabisa nashukuru usiku wa leo, usiku wa neema, wageni kuja kututembelea wakiwa na mchungaji Shindano kutuletea vifaa mbalimbali. Vifaa hivyo tunasema ni vitendea kazi kwetu, kwa sababu ninaposema ni vitendea kazi ni wamegusa kila sekta, chakula, ufuaji na kila kitu ambacho tunachokitumia, mikaa na vitu mbalimbali. Hivyo basi nasema Mungu awabariki. Na kituo cha Umra Orphanage Center tunalea watoto 117. Katika watoto 117 hakuna mtoto hata mmoja ambaye haendi shule. Ina maana watoto wote wanaenda shule. Na wengine, kuna wengine primary, chekechea, wengine wanasomea fani na wengine wako chuo kikuu. Hivyo natoa wito kwa Watanzania, watu wenye dini, vyombo vya dini zote waweze kuangalia hili. Tumelibeba, lakini tunalibeba na wenzetu. Tusijisifu zaidi kwamba sisi ndio tumebeba jambo hili. Kuna wengine ambao wanatumwa na Mwenyezi Mungu kama hawa waliokuja leo kutusaidia na kuleta vitendea kazi. Tunaomba waangalie watoto hawa kwenye vibarua mbalimbali. Ninaposema wanasoma, ajira hawapati. Hali ya sasa hivi ajira ni ngumu sana. Watu watakaopata vibarua wakimbie kutoa habari katika Umra Orphanage Center, muweze kuokoa vijana ambao wamesoma mpaka sasa hivi hawajapata ajira.